Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Matondo, nimetokea mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi mjini.
Ndio.
Mimi shida yangu ilikuwa ni kuumwa tu tumbo, yaani shida ilikuwa ni tumbo. Nina miaka kama miwili, lakini nilianza kufuatilia kipindi cha baba cha Elibariki Sumbe, nikawa nafuatilia kwenye mitandao, nafuatilia, nilikuwa na watumishi kama watatu hivi, lakini baadaye nikaona nisimame na mmoja ambaye ndo wewe baba hapo. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano, nikawa napekua, nikasema hebu ngoja niangalie ibada ya Jumapili, niangalie mahubiri ya Jumapili yalikuwaje.
Ndio.
Nikaangalia, nilivyofuatilia nikaangalia mpaka mwisho.
Ndio.
Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Diana Shange, ndo tulikuwa naye mpaka mahubiri yakaisha, ndo nikaisikia na tangazo hapo hapo kwamba tarehe 5 kutakuwa na mkutano Mwanza.
Sawa.
Tarehe 3 hapa ndo nikaja. Nimefika hapa tumbo linaniuma kweli. Lakini cha kushangaza nilikuwa sina hata uwezo wa kushinda bila kula. Yaani ukifika muda wa saa 6 hivi tumbo linauma. Yaani kuna muda tumbo linauma mpaka unahisi yani kifo, unakiona kabisa kifo, unaona kabisa leo nakufa hapa. Lakini jana nashangaa nimekunywa tu ile chai ya asubuhi na nikaja hapa mpaka jioni sikupata chakula, mpaka nimelala hivyo hivyo sijala, na asubuhi nimekunywa tu chai, sijasikia maumivu yoyote tangu hiyo jana.
Haijauma tena tumbo.
Yaani tumbo langu halijauma tena mpaka sasa hivi.
Nisaidie kumpigia Yesu makofi. Na limekutesa kwa muda gani mama?
Yaani zaidi ya miaka miwili kabisa.
Zaidi ya miaka miwili.
Tumbo tu.
Ulikuwa unaendesha au linauma tu lenyewe?
Yaani linauma, yaani linauma tu. Vichomi sio vichomi, kuna muda yani unashindwa hata kusimama kukaa.
Oh.
Unaona?
Lakini jana Yesu amekufungua mpaka leo uko sawa.
Jana tu. Yaani jana tu, yaani nilitoka kule nasema hivi, yaani nikienda kule nikimwona tu hivi baba, yaani nimuone tu, nikimwona ndo basi, yaani mambo yameisha.
Wow. Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama.
Pia sikuwa, yaani nilikuwa ni mtu ambaye sina amani muda wote.
Ndio.
Yaani nilikuwa sina amani kabisa. Hata jana juzi nimekuja hapa sina amani, lakini jana nimejisikia ni mtu mwenye amani na furaha tu yani.
Ukishafunguliwa Yesu anakupa amani yake ambayo iliondolewa na unaendelea kudunda. Hebu sema amina. Hongera sana, Mungu akubariki sana.